Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Jana tulisoma tafsiri ya aya 17 na ya 18 katika surati Rum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fasubhanallah fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Qaul kila mtu anataka taallaq nayo, kwa sababu ndio kamba alhablul matin inakuzuia wewe kwa muda wako. Subhanallah, kama anavyosema katika hadithi ya Imam Ahmed, anasema Mtume SAW salam anasema, ala ukhbirukum lima sama Allahu Ibrahima khalila, ala ukhbirukum lima sama Allahu Ibrahim khalilahu alladhi waffa wa Ibrahim alladhi waffa, katika surati Najm. Anauliza Mtume SAW salam, najua? Akasema liannahu kana yaqulu kullama asbaha wa kullama amsa, ni kwa sababu alikuwa akisema kila kifika asubuhi na kila kiingia jioni magharibi, alikuwa akisema subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhharun. Hivi alikuwa akisema. Tumeelezea vizuri jana kwamba subhanallah walhamdulillah, asubuhi kwa jioni, mchana, dhuhuri, time zote hizi muhimu sana. Na sasa hivi tumesoma katika surati Nur, alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ard, huoni kwamba Mwenyezi Mungu anamsabihi yeye aliyekuwa mbinguni na ardhi, watairu safat, na ndege yule anapokunjua mbawa zake pia anamsabihi Mwenyezi Mungu. Kullun qad alima salatahu wa tasbiha, kila mmoja katika viumbe alivyoviumba anajua namna gani vya kumsalia, na sala ni sila baina al-abd wal-rabb, ni sila mawasiliano baina kile kilichoumbwa na muumbaji mwenyewe eh? Naam, kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, na vivyo kumtakasa Mwenyezi Mungu, kila kiumbe najua namna gani vya kumtakasa. Na wewe binadamu umefundishwa kusema subhanallah, namna kumtakasa. Kullun qad alima salatahu wa tasbiha wallahu alimun bima yafalun, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu alivyofanya viumbe vyake wote. Naam. Haya, ikisha tunatoka kutoka aya hizi mbili tumeshazielezea jana vilivyo kwa uzuri kabisa, alhamdulillah. Leo tunakwenda aya ya 19, yukhriju alhayya min almayyit wa yukhriju almayyita min alhayy wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Haya, Mwenyezi Mungu anasema hapa katika aya hii, yukhriju alhayya min almayyiti, hukitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Wa yukhriju almayyita min alhayy, na hukitoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, naye huihuisha ardhi baada ya kuwa imekufa, baada ya kufa kwake. Wakadhalika tukhrajun, na hivyo hivyo kama hivyo ndivyo mtavyofufuliwa. Tukhrajuna min alajdath, kutokana na makaburi yenu. Na kule Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, na tunaambiwa sisi zote, qul illahumma malikal mulk, sema ewe mfalme wa ufalme wote, ndio mfalme mkubwa kabisa. Tunasema fa subhana alladhi, na subhana inakuja tena, alladhi biyadihi malakut kulli shay, katika mikono yake ufalme mkubwa wa kila kitu. Yani malik mulk ni ufalme mdogo tu. Mfano binadamu ana ufalme katika nchi fulani au nchi mbili au tatu, lakini malakut ile sigha almubalagha katika nini? Katika ukubwa wa mulk, ukubwa wa malakut, mulk, malakut.
Ufalme huu manake wa duniani, wa akhera, wa mbingu na ardhi na kila kitu. Fa subhana alladhi, hapo inahitajia subhana peke yake mwenye Mwenyezi Mungu subhana. Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay. Na kwa hivyo hapa tumesoma nini? Qul allahumma malikal mulki tu'ti almulka man tasha, unampa ufalme unamtaka, wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha, unamnyang'anya ufalme unamtaka, unamtukuza unamtaka, watudhilu man yasha, unamdhalilisha mtakaye. Yote kheri kwako wewe, iko mikononi mwako, biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Tukhriju alhayya min almayyit, unatoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Watukhriju almayyita, na unakitoa kilichokufa min alhayy, kutokana na uhai. Kwa hivyo hapa katika kauli hii yukhriju alhayya min almayyit wa yukhriju almayyita min alhayy, huwa ma nahnu fihi, ndo hali yetu tulikuwa nayo sisi, min qudratihi ala khalqi alashya, katika nguvu zake Mwenyezi Mungu na kudra yake katika kuumba vitu, anaumba atakavyo, anapenda kuumba vitu na kutuonesha alashya almutaqabila. Na hapa washamsi dhuhaha walqamari idha talaha khalaqa al-layl wa ikhtilafu al-layli wan-nahar, au sio? Wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Anakuonesha kitu mutaqabil, na anakuonesha khair na shar, aljannatu wan-nar, usiku na mchana, ni vitu mbalimbali. Mwenyezi Mungu anatuonesha hii bilmuqabala na hili opposite na kinyume na ili ya kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu, uhai na kufa, au sio? Kufa na uhai. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ameviumba vitu hivi na anatuzindua katika kutufahamisha vitu vilivyokuwa mutakabila. Fa innahu hapa yadhkuru khalqahu, anadhukuru na kutaja vitu vyake, kuumba kwake, ala ashya, vitu, wa asdaduha, na dhidi yake, yote kutuonesha liyadulla ala kamali qudratihi, kutuonesha ukamilifu wa uwezo wake, ala kamali qudratihi, ukamilifu wa uwezo wake wa kufanya atakacho Mwenyezi Mungu. Famin dhalika, kutokana na hivi, ikhraju nabat, kwa kutoa miti, min alhab, kutokana na punje, walhab min alnabat, na punje kutokana na miti, chembe mti uliokuwa na uhai kutokana na chembe, punje isiokuwa na uhai, na punje kutokana na mti usiokuwa, punje isiokuwa na uhai kutokana na mti wenye uhai. Walbaydhu min ad-dajaj, kutuonyesha yai lisilokuwa na uhai kutokana na kuku mwenye uhai. Wadajaji min albaydh, na dajaji mwenye uhai kutokana na baydh, kuku lisiokuwa na uhai. Walinsanu min an-nutfa, na binadamu kutokana na tone la manii, binadamu mwenye uhai kutokana na tone la manii lisiokuwa na uhai. Wanutfa, na tone la uhai maiti, min al-insan, kutokana na uhai. Walmu'min min al-kafir, walkafir min al-mu'min. Yote hayo Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka, anaumba atakavyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama unazingatia masala ya kwamba yukhriju alhayya min almayyit wa yukhriju almayyita min alhayy, ukizingatia hivi, halafu anakwambia katika aya nyingine, kama unakwenda katika surat idha waqa'at alwaqi'a, anakwambia nini? Anasema afara'aytum ma tumnun, afara'aytum ma tumnun. Ukienda katika sura al-Waqi'a mnaona aya 58 na kuendelea katika sura al-Waqi'a, afara'aytum ma tumnun, mnaona hii mbegu ya uzazi mnayoidondokeza. Tumnun min alkalimati almani, yani unaona ile manii mnaitoa, mnaidondokeza, ma'in dafiq, maji yenye kuchupa kama ilivyokuja katika sura nyingine. Antum takhluqunahu am nahnu khaliqun, nyinyi ndio wenye kuumba au sisi ndio wenye kuumba? Tayib, ikiwa Mwenyezi Mungu mwenye kuumba mwenye kutoa watoto, wangapi wanaotoa Wanarusha maji yao kupeleka kule, wakakaa miaka 10 15 asipate mtoto. Aka baadaye akaanza kupata watoto wanafululiza, au sivyo? Mwenyezi Mungu yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur, anampa hiba, anamtunza amtakaye. Sio kwamba binadamu hodari wake, yule bwana mbegu yake nzuri, bwana hodari kweli kweli, yule kipiga mtoto, astaghfirullah astaghfirullah. Tunasikia sana maneno kama hayo. Na wangapi wanawaacha wake zao, mke wangu hazai. Sasa kosa lake ikawa Mwenyezi Mungu asema mwenyewe yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur, anampa amtakaye watoto wa kike watupu na humpa atakaye watoto wa kiume midume mitupu, eh? Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au huwachanganyia wanaume na kike, upata watoto watatu wane wanaume, alafu ghafla kaanza wa kike, alafu hivi. Wayajalu man yashau, amjalia amtakaye aqima, tasa, anamtaka mwenyewe. Haya, mwanamke yule hazai, simtaki, unamwacha, unamdhulumu bure. Sasa wewe lazima upate mtoto, unaweza kwenda kwa pengine pia usipate, na pengine mushkila uko kwako wewe, mbegu yako si nzito, si madhubuti ya kuweza kuleta mtoto, au sivyo? Mwenyezi Mungu, hii hiba min Allah, aliposema Nabii Ibrahim, alhamdulillahi alladhi wahaba li, namshukuru Mwenyezi Mungu namhimidi kwa kunipa ala alkibari, jua utu uzima wangu kanipa Ismaila wa Ishaq, inna rabbi la samiu dua. Kinachotakikana mtu aombe dua sana, lakini sio mbio akimbilie kuacha akatafuta mke mwingine, la kuacha akatafuta mwingine, kumbe problem iko kwake na Mwenyezi Mungu kajalia kwake. Afaraitum ma tumnuna antum takhluqunahu am nahnu khaliqun, naomba nyinyi au naombaji ni sisi? Nahnu qaddarna bainakumul maut, sisi tumekuwekeni mauti kwa wakati wake. Wama nahnu bimasbuqin, wala hatushindwi na jambo, hatushindwi ala an nubaddila, kukubadilisheni amthalakum, kuwaleta wengine badala yenu, wanunshiakum fima la taalamun, na kukuumbeni nyinyi kwa umbo msilolijua. Walaqad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun, na bila shaka mlikushajua umbo la kwanza, basi kwa nini hamkumbuki? Mwenyezi Mungu katika kulima na mazao yanayopatikana alharth, Mwenyezi Mungu kazi yake. Nyinyi kazi yenu mnafanya nini? Nyinyi mnapandisha tu, lakini uzazi wote kutokana na mashamba yenu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Afaraitum ma tahruthun, mnaona makulima mnayopata nyinyi, antum tazraunahu am nahnu zari'un, nyinyi mnaotesha kweli eh? Wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lau nashau la ja'alnahu hutama, tungelitaka tungeliyafanya yote yakawa mapepe, tukaharibu haribu shamba lote. Fadhaltum tafakkahun, mkabaki tena mnastaajabu tu. Kwa hivyo kila kitu Mwenyezi Mungu anafanya subhanahu wa ta'ala. Watara al-ardha hamida, ukienda katika aya ya 5 katika sura Al-Hajj, watara al-ardha hamida, utaiona ardhi imetulia imekufa kabisa. Fa idha anzalna alaiha al-ma ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij, pale pale pikinyesha mvua, baadaye unaweza inachangamka changamka, inapasua pasua ardhi, mara unaona majani majani yanatokeza, halafu unaona miti na maua na kila kitu, mvua tu ikinyesha. Fa idha anzalna alaiha alma ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Hapo hapo Mwenyezi Mungu hufanya ardhi ikasisimka ikachangamka, hapo hapo ikaanza kuotesha ardhi miti. Subhanallah. Wewe wacha hayo, nenda katika Surat Qaf utizame Mwenyezi Mungu anatuambia nini ili naam, inshallah. Katika Surat Qaf anatuambia hasa kwamba vipi, namna gani Mwenyezi Mungu atavotufufua. Katika kueleza aya, katika kuelezea masala wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yenye kubarikiwa. Faambatna bihi, kutokana na maji haya tukaotesha jannat, Mabustani wa habba alhasid, mabustani na nafaka za kuvunwa. Wanakhla basiqat laha tal'un nadhid, na mitende mirefu yenye makole yaliyozaa kwa wingi, iwe rizqan lilibad, riziki kwa nani? Waja wake Mwenyezi Mungu. Wa ahyaina bihi baldatan maita, tukahuisha kutokana na maji haya yaliyo mubarak, tumeotesha mji uliokuwa umekufa kabisa. Maji mvua imenyesha, Mwenyezi Mungu ameleta mvua pale pale, maji yale yaliyokuwa mubaraka yakaotesha vitu mbalimbali, mitende na vitu vingine na nafaka na vingine. Hapo anasema hapo hapo, kutokana na aya hii, fikiria hayo tuliofanya kutokana na mvua tulionyesha yenye baraka, kadhalika alkhuruj, hivyo ndivyo mtavotoka kaburini kwa kunyesha mvua, yaliokuwa wafu wote watafufuka wapate kunini.